Mimi sasa najiuliza, na hii tulikubali sisi wote, kwa nini tuendelee kupoteza pesa ya serikali na kitu ambayo hakuna Mkenya hata mmoja anapiga? Na mimi nikifikiria pengine, and I could be wrong, pengine ile sasa tunakorogewa tuletewe could be different from ile ya Bomas. And what I say out there is what I say in Kiharu, kwa sababu mimi ni mtu wa ukweli. Na kitu moja kama kiongozi wa Kiharu nitakuwa na shida kiasi ni ikikuwa ya kwamba nyinyi you will not be having a chance to elect your own president. Number two, Mheshimiwa Prime Minister, the former Prime Minister, mimi niko na bill kule bunge inaitwa ya kitu inaitwa Guaranteed Minimum Returns. Na hiyo bill I have sponsored. We are drafting with the legal team in parliament. Tuweke bei ya kahawa, tuweke bei ya majani na tuweke bei ya maziwa hapo ndani mpaka ukulima ulindwe na katiba yetu ya Kenya. So Mheshimiwa Prime Minister, nakuuliza all your MPs, kwa sababu ni marafiki wangu, whip them to support my bill. Ndio hiyo maneno ya ufukara ya wakulima wetu iondoke na iondoke kabisa. Na ya mwisho kabisa, mimi na watu wa Kiharu mnajua, I was brought up in Gaturi, pahali ambayo shida ilianza. Na kufika hapa najua ni kwa niaba ya Mungu na nyinyi watu wa Kiharu. And nikisema hivyo, nasema in all the things we are doing, tukifanya hizi maneno yote tunafanya, lazima tulinde haki ya Mkikuyu, Mkisii, Mkamba, Mjaluo ambaye amefanikiwa akatoka kwao akaenda kufanya biashara Narok, kufanya biashara Mombasa na kwingineko katika nchi ya Kenya, kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote. And we are not going to take it kindly. Na hii ndio kitu yangu ya mwisho. We as the leaders of Mount Kenya, we are not going to take it kindly ya kwamba mtu anachukua microphone anasema watu watarudi kwao, ati hii shamba alinunua hakununua kwa njia mzuri. We want to say hawa watu wote wamenunua shamba Narok na Kajiado na kwingineko, akiwa na title yake, there is nobody ambaye atawaondoa huko ati warudi hapa. Tulienda kwetu pale Gaturi Gathukeini na tulikuwa tunakula mbuzi Christmas, na tukikula mbuzi tukasema lazima tuchore kama tulikuwa tu hivi hivi because no one was occupying any political position. Saa hiyo Kang'ata alikuwa anavaa t-shirt mrefu kumliko na hakuwa anavaa socks. Nyinyi watu wa Kiharu mnaelewa hiyo time. Na akasema anataka kiti ya ubunge ya Kiharu. Mheshimiwa Mwaura na yeye akasema anajipanga ati ameona side ya TNA kumejaa, akaingia ODM ndio apewe kiti. Na kwa sababu wote ni marafiki wangu wakafanikiwa. Mwaura akapata MP wa Kiharu, Mwaura akakoroga baba akaponyoka na kiti, na mimi wakaniacha kwa mataa. Lakini hiyo wakati tukachora, tukasoma we are three brothers, na hii nchi hatutawahi kuwa nje ya serikali. Sasa vile mnaona Kang'ata ni my brother na ako kule kwa handshake, na Ndindi Nyoro ni brother yake ako huyu pande ingine, na Mwaura ako hapo katikati. Hiyo ni mahesabu tumefanya, na tuliagana Mwaura apimie katikati kwenye kutawin, aende aseme alikuwa huko, na yeye Kang'ata akae hapo. Wakifanikiwa watoto wangu hawatalala njaa. Lakini kitu moja walinieleza, wakaniambia kwa sababu I'm the youngest, I go to the camp that is likely to form government, ndio nisiwasahau. So Kang'ata, mimi nakueleza hiyo maneno tuliagree, bado mimi nitatii, na tukiendelea hivyo, wewe na Rita na your family nitachunga nyinyi kwa serikali.